Kigogo Yanga afichua siri. Uongozi wa Yanga umeweka wazi mpango wake wa kushusha vifaa vya maana kwa ajili ya kuhakikisha msimu ujao timu inaendelea kufanya vyema, ikiwemo kuwabakiza mastaa wake ambao bado wana umuhimu mkubwa kwa timu, akiwemo Fiston Mayele. Hiyo ikiwa ni siku chache baada ya kumtangaza kocha mkuu Miguel Gamondi ambaye amekuja kurithi mikoba ya Nabi. Yanga mpaka sasa bado haijatangaza usajili wa mchezaji mpya, huku tayari wakiwaacha baadhi ya mastaa wao kama Tuisila Kisinda, Bernard Morrison, Dickson Ambundo na Abdalla Shaibu alimaarufu Ninja. Wakati ikiachana na nyota hao, inapambana kumbakisha Fiston Mayele ambaye kutokana na uwezo mkubwa alioonyesha msimu wa mwaka 2022-23 klabu tofauti zimeanza kumuinda zikiwemo kutoka Afrika Kusini na Uarabuni. Akizungumza, makamu wa rais wa Yanga Arafat Haji alisema kuwa uongozi tayari umefanya kazi kwa ajili ya kuhakikisha unafanya kile liwezekanalo ili kuifanya timu kuendelea kuwa tishio msimu ujao. Yanga kama viongozi tumefanya kazi nzuri msimu uliopita na tunafurahi kuona timu imefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Hivyo ambacho tunakifanya kwa sasa ni kuhakikisha msimu ujao tunafikia mafanikio ambayo tuliyafikia msimu uliopita. Kikubwa tunachotaka kukifanya ni kuhakikisha tunafanya usajili wa maana ambao utaongeza nguvu kwenye kikosi chetu, lakini pia kuwabakisha wale wote ambao ni muhimu kwa timu. Watu wanatakiwa kuwa watulivu na watashuhudia vyuma vya maana vikitoa Yanga katika dirisha hili linalokuja la usajili, alisema kiongozi huyo.